Unaendeleaje mwanamichezo? Karibu tuzungumze hapa na Ramadhan Sunya kutokea Morogoro, bondia ambaye pambano lake limekuwa la ufunguzi la kwanza kabisa na amempiga Shafi Mohamed, pambano ambalo lilikuwa la uzito wa super bantamweight. Ngumi iliyopigwa ni ya bantam kweli kweli. Bondia ambaye amepigwa hayupo hapa, tulitamani kufanya naye mahojiano lakini jicho limevimba sana, yupo kwa daktari. Karibu Sunya tuzungumze hapa. Kwema ndugu yangu.
Kwema.
Kwa bondia ambaye tazame kule, kwa bondia ambaye umempiga kimo kirefu, mwili mkubwa, uzito wa bantamweight, lakini ulipiga bantam punch. Niambie ilikuwaje?
Ni kikubwa ni mazoezi, kocha wangu anifundisha mazoezi vizuri. Ni uvumilivu.
Nimeambiwa wewe ni miongoni mwa mabondia wavumilivu sana kuliko mabondia wengine hapa nchini. Hii na ukweli?
Ni kweli kabisa.
Kwa nini unavumilia sana?
Ni mazoezi, kocha wangu ananipa madi kiungo, ananipa mazoezi mazuri ya uvumilivu kupigana na watu wagumu kama hawa.
Mazoezi ya uvumilivu yakoje?
Ni mazoezi ni magumu. Yeah.
Unapigwa panchi nyingi.
Unapigwa panchi nyingi lakini unavumilia.
Niambie, Shafi alikuwa anakuja sana kipindi tangu mnaanza, tunaona raundi ya kwanza alikuwa anakuja na anascore, lakini haikuwa na usumbufu sana kwako. Ulikuwa unalinda, lakini baadaye unakuja kushambulia. Nini hasa kimesababisha ushindi wako?
Ya, ni kwamba nilikuwa natumia akili na kocha wangu alikuwa ananiambia nisiache gazi nani oni. Niweke gadi. Kwa hiyo nilikuwa napiga vile alikuwa ananiambia kocha wangu. Yep.
Shafi ni bondia wa aina gani?
Ni bondia mzuri lakini kwangu mimi naona kwangu mimi alikuwa kachemka kwa sababu nilikuwa nishampa taarifa muda tu kwamba ninakuja huku kuja kumuonesha kazi.
Ukishakuwa bondia mfupi unapigana na bondia mrefu, kipi changamoto inakuwaga ni nini? Kipi kinakuwa kigumu zaidi?
Kigumu ni kwamba ile yeye ni mrefu mimi ni mfupi. Kwa hiyo ni kwamba ile haitakiwi mimi nikae nje, itakuwa muda wote nimwingilie ndani. Yeah.
Kimo na mwili wa Shafi ni mnene, ana mwili na amekata kweli kweli kuliko hata wewe ulivyokata. Tangu mnaanza fight hii, kipi kilikuwa kichwani mwako?
Niko namfikiria yeye tu kwamba yeye yule ni mwili wake lakini tuseme ni nyama tu zile, nimeamini kwamba ni nyama tu, hazisumbui.
Nyama.
Mimi ni mdogo dogo lakini ni mtu mmoja fighter mmoja mbaya sana.
Ndio.
Yep.
Umemtwanga sasa yeye, umemalizana na yeye. Nani sasa afuate? Kituo kinachofuata ni nani unamtaka?
Mimi ndio kusema wale mwenye kilo yangu wowote yule ambao yangu anaweza kwamba kusema anaweza kucheza na Ramadhani Sunya, mimi nipo tayari kwa wowote ambao anajua kwamba yeye ni bondia mvumilivu kama mimi. Yep.
Uvumilivu ndio unahitajika kwenye ngumi.
Ni uvumilivu, ni uvumilivu na ni mazoezi makali.
Ndio.
Namkubali kocha wangu Amadi Kiungo kwamba yani ndio kila kitu kwangu.
Ndio.
Ndio nafahamu kwa anafahamu nafanya hivi yani. Yep.
Sawa. Jioni usiku wa leo yatakuwepo pia mapambano mengi yakiwemo ya kutoka Morogoro Twaha Kiduku. Niambie una wish, unatamani nini kitokee usiku wa leo?
Mimi kwa sababu mimi mwenyewe ni mtu wa Morogoro, niko napenda kakaangu tu Kiduku ashinde kama nilivyoshinda mimi.
Ndio.
Yeah.
Nikushukuru, nikutakie kila la heri.
Asante sana.
Yes, huyu ni Ramadhani Sunya anakuambia unahitaji uvumilivu ili uwe bondia wa maana. Yote ambaye anataka kupigana naye aje hapa kwake, yeye yupo tayari, yupo vizuri, yupo madhubuti kabisa. Sisi tunadhaminiwa na K4S Security, mabingwa ulinzi Tanzania, Mapembe Lokago, mabingwa kusafirisha mizigo kutoka China mpaka Tanzania. Kadhalika tunadhaminiwa na Josen Traders, mabingwa hawa wa kuuza vifaa vya ujenzi, mabati, rangi, nondo na vitu kadha kadha. Wafuate pale Buguruni Chama wakuuzie vifaa vya ujenzi, uende ukajenge nyumba yako, uwe na heshima ya kuitwa baba au mama mwenye nyumba. Top Store wanatudhamini kwa sababu wenyewe wanatupa manukato mazuri ya kuweza kunukia vizuri kabisa na vunja bei. Wauzaji na wasambazaji wa jezi za Simba, Polisi Tanzania na Tanzania Prisons. Endelea kufuatilia Mpenja TV. Mimi naitwa Lwata na Abdulaziz Kontawa. Albert Mringo yupo nyuma ya kamera. Kwa heri.
Karibu Mapembelo Cargo, kampuni bora ya usafirishaji mizigo kutoka China kuja Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Lakini pia tunafanya forwarding and clearing kwa mizigo yote ya bandarini. Huduma zetu ni haraka, salama na zenye uhakika zaidi. Ofisi zetu za Dar es Salaam zipo Kariakoo, mtaa wa Narung'ombe na Sikukuu, jengo la Tropical Center opposite na CRDB Bank, floor namba 6. Tupigie simu namba 0718672194 au 0712337704. Mapembelo Cargo, King of the Ocean.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika.
Kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in! Wow.